Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Hatimaye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kupangiwa timu ya Stellenbosch ya kutokea pale nchini South Africa kwa Madiba. Huu utakuwa ni mchezo wa robo finali. Klabu ya Simba Sport Club wataanzia ugenini South Africa. Mechi ya mwisho ya marudiano watamalizia jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Mkapa Stadium. Ratiba imeweza kutoka jana usiku mara baada ya draw ya chama cha mpira wa miguu nchini barani Afrika, nazungumzia CAF, kuweza kuchezesha draw na Simba Sport Club kuangukia kwa miamba hawa kutokea nchini South Africa. Kwa moja kwa moja ukiangalia uchambuzi wa haraka haraka vikosi vyote viwili kwa ubora vikosi vyote viwili, Simba Sport Club wanaonekana kuwa na advantage kubwa kutokana na ubabe wake, ikiwemo kuchukua nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kombe lake, katika msimamo wa kundi lake, klabu ya Simba Sport Club wakiongoza mara baada ya kucheza michezo sita, akipoteza mchezo mmoja na kutoa sare ya mchezo mmoja. Unaweza kuona kwamba klabu ya Simba Sport Club imeweza kujizatiti vizuri kwelikweli, ambapo michezo mitatu ya nyumbani ikiibuka na ushindi, michezo mitatu ya ugenini, mchezo mmoja ikishinda, mchezo mmoja ikitoa draw, mmoja ikipoteza. Unaweza kuona kwamba Simba Sport Club ina nafasi kubwa kwelikweli ya kupita katika hatua ya robo finali kuingia hatua ya nusu finali, ambapo mbabe wake ambaye ameweza kupangiwa naye akishika nafasi ya pili katika kundi lake. Unaweza kuona kwamba ni timu ambayo sio ngumu sana, ukiangalia hata mchezo wake wa mwisho akipoteza kwa goli nyingi kwelikweli nyumbani kwake dhidi ya timu ya RS Berkane. Sasa Simba Sport Club bora kikosi chake kinambeba, huenda akafuzu katika hatua nusu fainali ukizingatia anaanzia ugenini. Ni mtazamo wako, tuandikia maoni sema section kuhusiana na ratiba hii kutolewa, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see the next time.